Katibu mkuu wa muungano wa kujihami wa NATO Mark Rutte amesisitiza kwamba mazungumzo yoyote ya kumaliza vita vya Ukraine na kurejesha amani ni sharti yaijumuishe taifa hilo. Matamshi yake yanatolewa baada ya Rais Donald Trump kutangaza kwamba amekubali kuanza mchakato wa mazungumzo ya amani na Urusi alipoongea na Rais Putin kwa simu. Mawaziri wa ulinzi wa mataifa wanachama wa muungano wa kujihami NATO wamekutana Brussels, Ubelgiji, huku ulinzi wa Ukraine dhidi ya uchokozi wa Urusi ukiwa ajenda kuu. Bwana Trump amezungumza kwa simu na marais wa Urusi na Ukraine. Rais Zelensky amesema kwamba Kyiv haitakubali kutia saini mkataba wa makubaliano ambao haujahusisha taifa lake kwenye mazungumzo. Katibu huyo wa NATO anaeleza zaidi.
We all want peace in Ukraine, rather sooner than later.
Sote tunataka amani nchini Ukraine haraka iwezekanavyo.
We all want Ukraine to be in the best possible position when those talks start.
Tunataka Ukraine kuwa katika nafasi bora zaidi wakati ambapo mazungumzo hayo yanaanza.
Awali, waziri wa ulinzi wa Marekani Peter Hegseth alisema kwamba suala la Ukraine kurejesha mipaka yake kabla ya mwaka 2014 halina uhalisia. Aidha, amepuuza pendekezo la Ukraine kujiunga na NATO. Pia amesema kwamba mazungumzo ya hapo jana ya Rais Trump na Rais Putin hayamaanishi kwamba Marekani imeisaliti Ukraine.
No country, President Trump has pointed out, has made a larger commitment to the Ukrainian mission than the United States of America.
Kama alivyosema Rais Trump, hakuna nchi ambayo imepiga hatua kubwa ya kuisaidia Ukraine kama Marekani.
North of $300 billion the United States has invested in stabilizing those front lines after the aggression of Russia.
Imeipatia taifa hilo zaidi ya dola bilioni 300. Marekani imewekeza katika juhudi za kudhibiti maeneo ya mbele vitani baada ya ule uvamizi wa Urusi.
There is no betrayal there.
Hakuna usaliti hapo.
There is a recognition that the whole world and the United States is invested and interested in negotiated.
Inatambulika kwamba ulimwengu wote pamoja na Marekani imewekeza sana na inatamani sana amani iliyokubaliwa iwepo.
Wakati huo huo, serikali ya Kremlin imesema kwamba mazungumzo ya simu kati ya Rais Putin na Rais Trump yalikuwa ya muhimu sana na kwamba uongozi wa sasa wa Marekani unafanya kila kinachowezekana kuhakikisha amani inarejea Ukraine.
Rais Trump na Vladimir Putin sio marafiki wa kweli, sio washirika wa karibu, isipokuwa kuna kitu ambacho kila mmoja anaweza kufaidika nacho. Lakini kwa Rais Trump ni kumaliza vita nchini Ukraine.
Tulikuwa na mazungumzo ya kina na yalikuwa ya muda mrefu. Yamekuwa ya zaidi ya saa moja asubuhi ya leo. Pia baada ya hapo nilikuwa na mazungumzo mazuri sana na Rais Zelensky. Nafikiri tunakaribia kwenye upatikanaji wa amani. Rais Putin anataka amani na Rais Zelensky anataka amani na ninataka amani. Natamani kuona watu hawauawi na mkutano wa ana kwa ana upo mbioni kufanyika.
That he'll come here and go there, and we're going to meet also probably in Saudi Arabia the first time we'll meet, probably in Saudi Arabia the first time we'll meet in Saudi Arabia, see if we can get something done.
Atakuja hapa na nitakwenda huko na tutakutana pia labda nchini Saudi Arabia. Mara ya kwanza tunaweza kukutana Saudi Arabia kuona kama tunaweza kufanya kitu, lakini tunataka kumaliza vita hivyo.
But we want to end that war.
Vita hivi ni janga, ni umwagikaji wa damu kwa kweli.
That war is a disaster, a really bloody, horrible war.
Baada ya kuzungumza na Rais Vladimir Putin, Trump pia alizungumza na Rais Volodymyr Zelensky ambaye ameyataja mazungumzo yao kuwa yenye maana kubwa.
Розмова. Ми обговорили багато нюансів дипломатичних, військових, економічних.
Tulijadili masuala mengi na Rais Trump. Aliniarifu kile ambacho Rais Putin alimwambia. Tunaamini kwamba nguvu ya Marekani inatosha pamoja na sisi kuishinikiza Urusi na Putin kuelekea kupatikana kwa amani.
І президент Трамп поінформував мене про те, що йому сказав Путін.
Lakini kumaliza vita dhidi ya masharti ya Trump kunaweza kuja na gharama kubwa kwa Ukraine, ikiwa ni sambamba na kurejesha mipaka yake awali.
It certainly
Kwa kweli inaonekana kuwa haiwezekani.
took a lot of land.
Walichukua ardhi kubwa na walipigana kwa ajili ya nchi hiyo na walipoteza askari wengi.
Fought for that land, and they lost a lot of soldiers.
Lakini mazungumzo ya amani yamebadilika kidogo mjini Kiev, ambako makombora ya Urusi yanaendelea kuulenga mji huo mkuu wa Ukraine. Njia ya amani haitakuwa ya moja kwa moja ama nyepesi kwa Ukraine, na kwa masharti ya nani na kwa gharama ya kiasi gani.
Shukran sana Agnes Penda kwa tathmini hiyo. Sasa je, hatma ya mzozo wa Ukraine kusonga mbele ni ipi? Awali Leila Mohamed amemuuliza swali hilo Dr. Nicodemus Minde ambaye ameanza kwa kumwelezea ikiwa pendekezo la mazungumzo kati ya Ukraine na Urusi yatatatua mzozo wa hivi sasa.
Mafanikio majadiliano yatategemea sana sana ni nani atashiriki katika majadiliano hayo, kwamba tumeona juzi Rais wa Marekani Bwana Trump amempigia simu wenzake wa Urusi na wamezungumzia swala la mazungumzo, lakini hawajataja kama watamuhusisha rais wa Ukraine.
Sasa tamko la waziri wa ulinzi wa Marekani kwamba fursa ya Ukraine kujiunga na muungano wa kujihami wa NATO haipo kwa sasa. Hali hii inawekaje hali ambayo Ukraine inataka kujilinda kutumia muungano huo?
Nadhani itakuwa ni swala gumu sana kwa Ukraine kuendelea mbele, kwa maana wamekuwa wametumia mgongo wa ulinzi wa NATO na Na ile promise ya kwamba watajiunga na jumuiya hii ya ulinzi wa NATO kama kujikinga na hivi vita ambavyo inatoka kwa taifa la Urusi.
Je, NATO ina uwezo na maisha ya siku ya usoni ya Ukraine chini ya ufadhili ikiwa utawepo wa NATO utakuwa vipi?
NATO bila Marekani itakuwa ni ngumu kuzungumza hata kufanya maamuzi yote, kwa maana tunafahamu jumuiya ya ulinzi inajumuisha mataifa ya Ulaya pamoja na hili taifa la Marekani, ambapo tunaona kwa sasa Marekani wanachukua usukani kutokana na Rais Trump kuchukua madaraka huko Marekani. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu kwa NATO, mataifa ya NATO ambayo ni mataifa ya Ulaya kwenda wao peke yao katika mazungumzo ama kusema kwamba wanaweza kuisaidia Ukraine. Kwa hiyo ndio maana unaona katika hali ngumu ambayo Ukraine iko kwa sasa.
Sasa Rais Trump amezungumza na mwenzake Rais Putin na wanasema huenda wanaweza kukutana huko Saudi Arabia, japo haijabainika wazi kama ni pale au ni lini. Unadhani ajenda kuu itakuwa nini kati ya mkutano hao viongozi wawili?
Ajenda kuu itakuwa ni njia ya mazungumzo pamoja na njia ya kusitisha mapigano haya, lakini tukumbuke kwamba mpaka sasa hivi tunapoenda kwenye mazungumzo ama mkutano huu wa Trump na Putin, tunaona kwa kiasi kikubwa wadadisi wanasema huyu rais wa Urusi Vladimir Putin ameonekana kushinda kutokana na kuwa na ile uwezo wa kuwa na bargaining power katika mazungumzo haya.
Unadhani uhusiano huu utaathiri vipi uhusiano wa awali wa Marekani na Ukraine?
Ujumbe ambao ulitumwa katika mtandao wa X na Rais Trump amewahakikishia dunia uhusiano ambao ni wa kudumu na ni uhusiano wa kihistoria kati ya mataifa mawili, mataifa ya Marekani na taifa la Urusi, kwamba ni mataifa yenye nguvu na mataifa ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa mahasimu kwa muda mrefu, lakini pale wanapoenda kukubaliana katika jambo fulani, mambo mazuri yanaenda kutokea katika kuleta suluhisho katika vita ama matatizo ya kidunia.
Ikiwa watakutana na Rais Zelensky, Zelensky ataulizia nini?
Ajenda ambayo Vladimir Zelensky ataweza kwenda kuzungumza ni kuhusiana na mipaka ya Ukraine, kwa kuwa inavyosemekana kwamba Urusi imechukua baadhi ya maeneo ya Ukraine ikiwemo ile eneo la Crimea.
Mahojiano hayo ndiyo yanayohitimisha taarifa yetu kuu usiku huu.